Mambo yamefika huko nchini Nigeria. Nisaidieni kuwastua majirani zenu, watu wenu mnawapenda, ndugu zenu pamoja na wachumba zenu, ikiwezekana hata michepuko yenu. Waambie Mido Simba muda huu yuko Nea na nakuletea taarifa kutokea huko nchini Nigeria. Habari imekuwa kubwa sio tu hapa East Africa. Kama ulikuwa unajua ni hapa hapa East Africa, basi umejidanganya. Habari imekuwa kubwa barani Afrika kote kwa ujumla. Right now wanamdiscuss huko nchini Nigeria, baadhi ya wasanii wakubwa wanapinga ule utajiri ambao Diamond Platnumz aliandikwa kuwa nao kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani eti milioni 5.1, kitu ambacho watu wengi wamekipinga na kuona sio sawa. Hata wasanii wakubwa kutoka huko nchini Nigeria wanasema kwamba jamaa huyo ana utajiri mkubwa kuliko walivyomwandika hawa thingstoknow.com.ng ambao wao wanadai kwamba orodha hiyo wameitoa Forbes, taarifa ambazo still up to now bado hazijathibitishwa. Siku ya leo Aziuno tumeamka na habari nzito. Kwanza kabisa ni dili ambalo Diamond Platnumz alisign na record label kubwa duniani, record label ya Warner Music. Lakini pia baada ya hapo ndo Diamond Platnumz akachafua hali ya hewa baada ya kuachana hawa Forbes, maana naye pia anafikiria huenda hii taarifa au hii orodha imetolewa na Forbes, kama wale thingstoknow.com wanavyosema kwamba orodha hiyo wametoa Forbes. So Diamond pia akawachana Forbes hapa na kuambia kwamba next time basi wamuulize kabla hawajatoa orodha ya wasanii matajiri barani Afrika na kumweka kwenye position ambayo sio sawa na utajiri ambao sio sawa kwa upande wake. So Diamond Platnumz alitoa onyo hilo kwa Forbes. Habari hiyo imeonekana kwenda viral zaidi baada ya kupostiwa na msanii wa muziki huyu wa Afrobeat kutoka hapa barani Afrika, anajiita King Tunde Ednut. Anatamba na ngoma yake moja inaitwa Jingle Bell, amemshirikisha Davido pamoja na Tiwa Savage, ndo anatamba nayo hiyo. Alipost kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kule na kuandika ujumbe ufuatao. Ilikuwa ni screenshot ya ule ujumbe ambao Diamond Platnumz aliuandika, alafu akaandika ujumbe ufuatao: Diamond Platnumz is angry that Forbes said he is worth ordinary $5.1 million, ambayo ni kama 2.4 billion naira. Bila shaka nimezitaja vizuri hizo fedha kwa huko Nigeria, 2.5 billion naira. He says he is worth more than that. Diamond Platnumz must be rich. So naye pia hajafurahishwa na anaungana na wale watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz ana utajiri zaidi ya hiyo dola za Kimarekani milioni 5.1 kumradhi. Lakini ameonekana kuungwa mkono na wasanii wakubwa barani Afrika. Mtu ambaye alinishtua zaidi ni huyu CEO wa record label kubwa barani Afrika ya Mavin Records. Unajua kuna kipindi Mavin Records ya Don Jazzy ndio ilikuwa record label kubwa barani Afrika ukitoa Wasafi. And up to now bado zinachuana, ni Mavin Records ya Don Jazzy pamoja na Wasafi. Ipi ni record label kubwa barani Afrika kuliko nyingine? Ukiangalia Mavin Records ya Don Jazzy imewatoa wasanii wakubwa kama kina Tiwa Savage, kina Korede Bello na wasanii wengine kadha wa kadha ambao right now wanasumbua kama Rema. Ndio sifa za kuwa na record label kubwa, ndio sifa za record label kubwa. Lazima uwatoe wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri barani Afrika. Lakini pia WCB imemtoa msanii kama Harmonize, imemtoa msanii kama Rayvanny, imemtoa msanii kama Mbosso Khan na wengine ambao wanafanya vizuri right now kama Zuchu na wengineo. So zinachuana chuana Mavin Record ya Don Jazzy pamoja na WCB Wasafi ya Diamond Platnumz. Sasa Don Jazzy nadhani amesikitishwa au ameshtushwa kidogo baada ya kuona CEO mwenzake wa record label kubwa eti ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.1. Na pia alikuja hapa na kusema kwamba he is definitely richer than that actually, kwamba ni tajiri kuliko hivyo ambavyo wao wamemwandika. Lakini pia kuna DJ mmoja mkubwa barani Afrika, huyu anaitwa DJ Big. Yeye alikuja na kusema kwamba Diamond Platnumz is the king of East Africa, kwamba Diamond Platnumz ni mfalme wa pa Afrika ya Mashariki. Lakini pia naona hapa kuna comments za watu wengine kadha wa kadha. Hawa ni ma celebrities kama huyu anasema his numbers don't lie, kwamba namba zake hazidanganyi, lazima atakuwa na utajiri mkubwa zaidi ya huo. Lakini pia kuna huyu anaitwa Miss Nani Thickness anasema kwamba that is disrespect to Diamond, no he is big, kwamba huko ni kumvunjia heshima Diamond Platnumz. Ni msanii mkubwa sana, lazima atakuwa na utajiri mkubwa sana. So wa Nigeria jamani, kama unavyoona wao pia wanashangazwa na Diamond Platnumz kuambiwa, sio kuambiwa kumradhi, kuandikwa kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.1. Ni pesa ndogo kweli kweli kwa mtu kama Diamond, mtu ambaye anaingia madili ya juzi kati tu hapa ameingia dili la zaidi ya dola za Kimarekani milioni 5 na kampuni ya mziki, lakini pia amesign dili lingine tena siku ya leo. Ametangazwa leo hii na record label ya Warner Music. Ndio hivyo tena ameingia tena dili lingine, hilo ni pesa hiyo. Alafu leo hii mnakuja kumwambia kwamba ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5. Mimi niliwaambia kwamba hii orodha siwezi nikawalaumu sana Forbes. Forbes lazima wafanye uchunguzi wa kina, kozi hizi dola za Kimarekani milioni 5.1 ilikuwa gani kitambo sana, ukigugu hata wewe unaweza kukutana nayo kitambo. So hawa walichokifanya ni kuchukua ile orodha ya kitambo na kuipachika, I mean kuchukua zile data za kitambo hicho na kuzipachika. So hawajafanya uchunguzi wowote, wamepachika tu, na wao wanadai kwamba orodha hii imetoka Forbes, taarifa ambazo still up to now Forbes bado hawajazithibitisha. Naomba nikusomee maoni ya watu wawili watatu kwenye hiyo posti ya King Tunde Ednut aliyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, baada naye pia kushangazwa na wadau kudai kwamba, I mean, au thankstoknow.com kudai kwamba Diamond Platnumz ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.1 sawa na 2.4 billion naira, pesa ambayo ni ya kawaida sana. Mfano huyu anaitwa nani huyu, Mohamed, huyu anatokea huko nchini Nigeria, alikuja na kusema kwamba na Niger collabo blow this guy. Kiingereza cha Kinigeria jamani, wanavyoandika lazima kidogo uwe makini kwenye kukisoma. Huyu anaitwa Twetches NG anasema kwamba Egbon get money oh. Sijajua alikuwa anamaanisha kitu gani jamani, hao wanachanganyaga Kiigbo na Kiingereza. Akamalizia kwa kusema kwamba see his wristwatches na jamani, Kiingereza hiki ni kigumu sana cha watu. Huyu anaitwa nani huyu? Mama Snani huyu anasema kwamba this is what we call when you know your worth, kwamba hii kitu ndo tunaita pale ambapo unajua utajiri wako au thamani yako na vitu vingine. Anaitwa Ora Te anasema kwamba just dash me that ordinary 5.1 million naira, not naira kumradhi, $5.1 million. Anaitwa Skinny anasema kwamba sometimes Google lies. Anaitwa Donani anasema kwamba hey, they use style to announce for us. Anaitwa Jayanani anasema kwamba they did the same to Kanye West trying to bring Kanye down, kwamba walifanya hivyo hivyo kwa Kanye West kujaribu kumshusha Kanye West chini. Anaitwa Famous Nani anasema kwamba don't mind them baby boy. Anaitwa Dawizi anasema kwamba wahala. Sijui na maana gani jamani, mtaniambia ki Nigeria. Nigeria naonaga tu wahala be like bicycle, sijui wahala nini. Anaitwa Yonani huyu anasema kwamba that is not even a Forbes site. Lol, kwamba hiyo sio hata site ya Forbes jamani. Huyu anajua. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba money speaking speaking. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba the president of their country got his back. Buhari no they listen Afropop. Safi sana. Buhari jamani ni rais wa Nigeria right now. Anaitwa Isali anasema kwamba Diamond Platnumz alianza kwa kupiga makofi kwanza, alafu akasema kwamba Diamond Platnumz put much effort in music better than some African artists, so he should have more than that. Star next Grammy holder. Yamemtabiria makubwa hapa kwamba anaenda kushinda tuzo za Grammy. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba finally you are work. Anaitwa Ayamomokin anasema kwamba he said what he said. Anaitwa Official nani anasema kwamba yes, he is worth more than that. Anaitwa Elise nani anasema kwamba I love his confidence, he is real, knows his worth, kwamba nimependa sana confidence yake, anajua utajiri wake ni zaidi ya hapo. Anaitwa Dream Touch anasema kwamba hawa ni wa Nigeria, so comment zao kidogo anazichanganya na Kiigbo, that's why inakuwa ngumu sana kuzisoma. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba money must be mad. Anaitwa nani? Anasema kwamba all these figures just they give me headache. Nadhani umeshuhudia wa Nigeria wenyewe, baadhi ya wa Nigeria wakipinga Diamond Platnumz kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5.1, utajiri mdogo sana.
Kwa kwenye namba hizo sikatai, kama wengine basi ambao wapo juu wana utajiri wa dola za Kimarekani nyingi sana. Umesikia wa Nigeria wamekataa na wamekanusha taarifa hizo, na mimi naomba niwaambie tu kwamba taarifa hizo hazijatoka Forbes, ila zimetoka kwenye hiyo tovuti inayotokea huko nchini Nigeria, inaitwa thingstoknow.com. Na wao wanadai kwamba wameitoa Forbes, lakini hakuna kithibitisho chochote. Kuna baadhi ya watu naona wanafurahi, nashindwa kuelewa kwa nini wanafurahi, kwa sababu msanii kutokea hapa East Africa, yupo Akothee by the way, lakini msanii kutoka nchini Tanzania ambaye yupo kwenye hiyo orodha ni yeye mwenyewe, na hataki kuaibisha wasanii wengine kutokea hapa nchini Tanzania na East Africa nzima kwa ujumla. That's why ameona hiyo orodha bana haiko sawa na yeye hana utajiri huo. So inabidi wote wana East Africa kwa ujumla tuungane kwa pamoja, pengine hata Akothee anaweza akawa na utajiri more than huo ambao ameandikwa hapo hapo, au sio? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya maoni, I mean comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.